الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo ufaulu mkubwa kwako wewe na mimi na wengine. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ama kikao chetu cha leo, ambacho tumekiandaa kwa mara nyingine tena baada ya siku za nyuma zilizopita tulikigusia walau kwa uchache. Leo tunataka tena tukizungumzie kwa mara nyingine tena mpaka pale ambapo Allah atakapotuafikisha kufikia katika kikao hiki cha leo. Ama madatuna al-yawm, ama mada yetu ya leo, ashirku billah, shirk katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada zake, kufanya shirki ya kumshirikisha Allah katika ibada zake. Na leo ni wangapi katika Waislamu ambao tunaopatwa na majambo katika mitihani, matatizo, mabalaa mbalimbali, tunakimbilia kwa wapiga ramli ili kwenda kutatua matatizo yetu, shida zetu zile ambazo zimetupata. Na huku kukimbilia kwa waganga au wapiga ramli au masharifu feki ambao wanajiita masharifu, aliyakuwa katika vitu ambavyo wanavyovifanya ni katika ushirikina na kujidanganya watu kwamba kwa kujinasibisha kwao na kuwa wao ni Waislamu, basi watu wengi wanakwenda kwa wao masharifu, hali ya kuwa wao wanachukua hela za watu kwa dhulma, kwa kuwadanganya watu.
Na hili jambo linajulisha kuwa sisi hatuna tauhid, hatuna tauhid katika mioyo yetu. Ndio sababu ya sisi kwenda kwa waganga, piga ramli, kwa sababu tumekosa tauhid. Pale ambapo tunapatwa na madhara, basi tunakimbilia huko kwa watu wa namna hii. Tufahamu kuwa Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye kuleta madhara na manfaa, yote haya yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuna yoyote ambaye anaweza kukuondolea madhara ila isipokuwa Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ndo amekuletea madhara ili kwa kukupa wewe mtihani. Kwa hiyo kumwomba yeye Allah tabaraka wa taala, kumwomba yeye Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Allah ndiye aliyetuletea hiyo mitihani. Shirki ni moja katika dhambi ambazo mtu atakapokufa katika dhambi hiyo, aliyakuwa yeye ni mwenye kuifanya dhambi hiyo, basi mtu huyo makazi yake motoni moja kwa moja. Allah tabaraka wa taala asema katika Qur'an, waman yushrik billah, na yule mwenye kumshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameharamisha kwa mtu huyo pepo. Wa mahwau nnar, na mtu huyo makazi yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na wala hawana wale ambao wenye kudhulumu nafsi zao wenye kuwanusuru siku ya Kiyama. Kwa hiyo yule ambaye amekufa mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada zake, basi mtu huyo atakapokufa, basi mtu huyo ni haramu kuingia peponi. Na pia Allah asamei dhambi ya kushirikishwa. Allah aliposema katika Qur'an, aliposema Allah katika Qur'an, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika ya Allah amsamehe yule mwenye kumshirikisha yeye, wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, na Allah anasamehe yule ambaye aliyefanya dhambi nyingine isiyokuwa shirki, anamsamehe kwa amtakaye. Na yule mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala atakuwa amepotea upotevu wa mbali. Na leo wangapi ambao katika ndugu zetu wa karibu ama jamaa zetu ambao wanakimbia kwa makuhani, wapiga ramli au masharifu feki na kwenda kutaka kutatua shida zao ambazo walizokuwa nazo. Mwogopeni Allah tabaraka wa taala katika hili. Najua ukifa katika dhambi hii wewe moja kwa moja motoni. Ukiwa wewe hujatubu katika dhambi hii uliyofanya ya shirki, basi jua wewe utaingia motoni moja kwa moja na wala hakuna msamaha wa dhambi hii. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi, man mata la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna, yule ambaye amekufa aliyekuwa hajamshirikisha Allah tabaraka wa taala katika uhai wake, basi mtu huyo anaingia peponi. Waman mata yushrik billahi shay'a dakhala an-nar, na yule ambaye amekufa aliyakuwa katika maisha yake mtu huyo alikuwa ni mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala sana, basi mtu huyo anaingia motoni. Kwa hiyo tujue kuwa shirki, ukifa katika dhambi hii ya shirki, basi wewe moja kwa moja ni motoni na wala hakuna msamaha wa dhambi hii.
Hakika muumini wa kweli hawezi kutegemea sehemu nyingine msaada, wala sehemu nyingine ambayo mimi bwana madhara yangu matatizo yangu yanaondoka sehemu nyingine, basi mtu huyo atakuwa amefanya shirki, akaenda kwa waganga kuona ndo matatizo yake huko yanatatuliwa, basi mtu huyo atakuwa amefanya shirki ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hakika kujiepusha na shirki shurutu min sihhati al-ibada, hakika kujiepusha na shirki ni sharti katika kusihi ibada zetu. Sharti ya kusihi ibada zetu ni katika kuacha shirki. Mtume alayhi salatu wassalam asema katika hadithi, yule ambaye mwenye kumwendea piga ramli kuhani akamuuliza chochote katika vitu ambavyo hata kwenda kumuuliza, kisha akasadikisha yale ambayo aliyoambiwa, basi mtu huyo atakubaliwa sala yake siku 40, kwa sababu huyo ameenda kufanya shirki. Kwa hiyo kuacha shirki ni katika sharti la kusihi ibada zetu, kwa sababu mtu huyu amekwenda kumshirikisha Allah tabaraka wa taala katika ibada zake, basi mtu huyu atakubaliwa ibada yake, swala yake siku 40. Kwa hiyo kujiepusha na shirki ni katika kusihi ibada zetu. Hakika muumini wa kweli ategemea kwa Allah tabaraka wa taala, anajua Allah tabaraka wa taala yeye ndio mwenye kuendesha kila kitu, na wala hakuna mwenye kuendesha katika ulimwengu huu chochote ila isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Hakika kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala, yeye ndio mwenye kuruzuku na yeye ndio mwenye kuleta manufaa na yeye ndio mwenye kuleta madhara, basi huyo ndio mwenye tauhid ya kumwamini Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndio mwenye kuendesha kila kitu. Akipata na shida, matatizo, misiba na mambo mbalimbali, basi yeye ni wa kwanza kumrudia Allah tabaraka wa taala. Ni wajibu kumtegemea Allah tabaraka wa taala peke yake, na wala hakuna kugeuza kutegemea kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kumtegemea mwingine kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala hiyo ni shirki, kwa sababu kutegemea ni ibada, na wala hakuna ibada ambayo ya kutegemea kama kutegemea riziki na mambo mengine. Basi haya ni anayostahiki ni Allah tabaraka wa taala, na wala hakuna mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, anamwambia mtume wake, ya ayuha nabii, ewe nabii, Allah anakutosheleza. Allah tabaraka wa taala anakutosha Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala anasema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na yule mwenye kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ndio mwenye kutosheleza, Allah ndio anayetosha, mwenye kuondoa matatizo, mabalaa, mitihani. Kwa hiyo tusitegemee ila isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao anapotaja Allah tabaraka wa taala nyoyo zao zinaingiwa na hofu, nyoyo zao zinapatwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imana, na zinaposomwa aya zetu zinazidi imani zao, zinapanda imani zao, zinakuwa juu imani zao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah tabaraka wa taala wanategemea. Hawategemei waganga, hawategemei masharifu feki, hawategemei sehemu nyingine isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wanajua kuwa mitihani hii inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Matatizo, mabalaa, mitihani yote, mabalaa yote yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Basi waumini wa kweli huwa wanategemea kwa Allah tabaraka wa taala, hawategemei masanamu, mizimu, ila wao ni kwa Allah tabaraka wa taala. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika si vinginevyo waumini wa kweli ni wale ambao anapotaja Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu, zinapatwa na hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhum zadatuhum imana, na pale zinaposomwa aya zetu zinazidi imani zao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ni wenye kutegemea. Hawategemei sehemu nyingine kuwa riziki zinatoka kwa fulani riziki, bali riziki zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na yeye Allah ndiye mwenye kuruzuku. Na leo ni wangapi ambao tunaona katika biashara zao masokoni na sehemu nyingine mbalimbali ambazo za biashara, ukiachana na masokoni, wangapi ambao wakitaka kufungua biashara zao au wakiona biashara zao zinayumba, wangapi ambao wanakwenda kwa makuhani au masharifu feki ili kuwaomba dawa ili wapate hizo dawa kwenda kuweka katika sehemu za biashara zao. Wangapi? Ni wengi sana. Na hii inajulisha kuwa hatuna imani, hatuna imani ya kuamini Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye mwenye kuruzuku. Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye kuruzuku, na wala hakuna mwingine anaweza kuruzuku ila isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Wengi wanakwenda kwa waganga, bwana mganga, nataka unipe dawa ili biashara zangu ziende vizuri, biashara zangu sasa hivi naona zinayumba, naona watu wananifanyia michezo. Huku kote ni kuamini ushirikina kwamba watu wanakuroga, watu wanafanya biashara zako ziyumbe, bali jua hii mitihani yote inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Uwe watu wanakufanyia hivi na hivi, jua yote haya yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na wala hakuna mwenye kuondoa hayo ila isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na washirikina pindi walipokuwa wakiambiwa wao na Mtume alayhi salatu wassalam, kwa nini mnaabudu haya masanamu? Kwa nini mnaabudu haya masanamu? Kwa nini mnaabudu waja wema? Kwa nini mnafanya kadha wa kadha? Wayabuduna min duni llah ma la yadhuruhum wala yanfauhum wayaquluna haulai shufahaina inda Allah. Na wanaabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala wale ambao hawawezi kuwapa manufaa wao wala hawawezi kuwapa madhara. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wayabuduna min dunillah, wanaabudu kinyume cha kwa Allah tabaraka wa taala wale ambao Kuwapa wao madhara wala manfaa. Na wanapoulizwa wanasema tunawaomba hawa waombezi wetu ambao tunawaomba kwa sababu hawa ni waja wema, ili watukurubishe kwa Allah tabaraka wa taala, tuwe karibu na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hawa ni watu watukufu. Na Mtume alipoambia semeni la ilaha illa Allah, wakamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, aja'ala haliata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Walimwambia maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam, hivi wewe Mtume, hivi wewe unataka kujalia miungu yetu kuwa Mungu mmoja? Hakika hili ni jambo la ajabu kabisa. Yaani miungu yetu yote hii unataka kufanya kuwa ni Mungu mmoja, wakati sisi ni wenye kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala, hatutegemei sehemu nyingine ila isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe Muhammad unajalia miungu yetu kuwa Mungu mmoja, hakika hili ni jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo walikuwa hivi washirikina katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama za baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hivi, walikuwa wanajua kuwa Mungu ni mmoja, lakini walikuwa wao wanaleta hoja mbalimbali kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Katika moja ya hoja zao kama hii ambayo tumeisoma hapa, unataka kujalia, unajalia kuwa miungu yetu kuwa Mungu mmoja. Hakika hili ni jambo la ajabu kabisa, kwamba huyo Mungu mmoja anaruzuku yeye, anaumba yeye, anaendesha kila kitu yeye, yeye achoki. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna miungu mingi, kila Mungu ana ile kazi yake. Kuna Mungu wa riziki, Mungu wa matatizo, kuna Mungu wa kuleta, wa kuumba, Mungu wa kadha wa kadha. Sasa wewe unataka kujalia hii miungu yetu kuwa Mungu mmoja. Kwa hiyo Mungu huyo yeye anaumba, anaruzuku, anaendesha kila kitu katika ulimwengu, anaendesha kila kitu katika huu ulimwengu. La yakhluqu wala yarzuqu illa Allah, aumbi wala ruzuku yoyote ile isipokuwa Allah. Wala yudabbiru al-amru illa Allah, na hakuna ambaye anaendesha majambo ila isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Utakutuambia hivi Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndio walivyokuwa washirikina, ndio walivyokuwa washirikina. Na akiambiwa Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, pindi wanapoambiwa au washirikina, fateni yale ambayo yaliyoteremshwa na Allah tabaraka wa taala, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Wanasema sisi tunakubali, sisi tunafuata yale ambayo tuliwakuta nayo mababa zetu, ambao wao waliochukua kwa mababu zetu, ikiwa wao Shaitani. Ikiwa shaitani wao wanawalingania katika njia, katika adhabu yenye kuangamiza, adhabu kali. Kwa hiyo shirki haikuanza katika zama zetu hizi, bali ni katika zama za nyuma, zama za nyuma. Kwa hiyo shirki ni moja katika dhambi kubwa, dhambi ambayo mtu akifa katika dhambi hiyo hatasamehewa siku ya Kiyama. Walikuwa washirikina, walikuwa wakiabudu masanamu na wakimshirikisha Allah tabaraka wa taala katika kuabudu waja wema, katika kuwaomba wao dua, kwamba tunawaomba waja wema hawa kwa sababu wao ni watu watukufu. Kwa hiyo sisi tunawaomba hawa ili watukurubishe, watuweke karibu na Allah tabaraka wa taala. Na wakiwaabudu hao waja wema na masanamu kwa kutaka wao maombezi kupitia hao waja wema, ili maombezi yao yamfikie Allah tabaraka wa taala, wakijua, wakidhania kuwa Allah anapendezwa na hilo. Shirki, kuabudu masanamu na vinginevyo isivyokuwa masanamu, na mtu na watu kusema wa nahnu la na'budu al-asnam, na sisi hatuabudu masanamu. Shirki si kuabudu masanamu na vinginevyo visivyokuwa masanamu, na vinginevyo visivyokuwa masanamu. Na leo wangapi ambao wanakwenda katika makaburi ya masharifu, wenyewe wanaita masharifu, kwamba lazima mwaka huu tutoe damu, bwana sharifu amesema anataka damu kadha wa kadha, ili maombezi yetu yaende vizuri. Mtume alayhi salatu wassalam anasema la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah, Allah amemlaani yule ambaye anayechinja kinyume na Allah tabaraka wa taala, kuchinjia majini, kuchinjia makaburini, wachinjia waja wema katika makaburi yao, kwamba wanataka damu ili uombezi wetu uende vizuri. Hii ni katika shirki, ashirku billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hakuna stahiki hii ibada ya kuchinjiwa ila isipokuwa stahiki hii anastahiki Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na leo wangapi Waislamu ambao katika swala zetu vipindi vyote vitano, na wanakuta Muislamu huyo anakwenda kwa waganga, na Muislamu huyo ni mwenye kuswali swala tano, aliyakuwa yeye ni amshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi huyu ana imani, ana tauhidi katika kifua chake cha kumwamini Allah tabaraka wa taala, Yeye ndio mwenye kuendesha kila kitu katika ulimwengu. Basi yeye anachanganya kwa waganga, mara yupo msikitini anamwabudu Allah. Huku ni kukosa imani kuwa Allah hawezi kuendesha yote. Hii ni imani moja katika imani za watu washirikina. Nao hivyo hivyo walikuwa wanapoambiwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, hawakatai, wanasema Allah, wala hawasemi masanamu yetu, bali wanasema Allah tabaraka wa taala. Basi wanaambiwa kwa nini mnafanya haya? Bali wao wanasema sisi tunafanya haya ili watukurubishe kwa Allah tabaraka wa taala. Na leo Waislamu wangapi ambao wanaposwali, tunaposwali unafika katika aya inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha wewe ni wa kwanza kwenda kwa waganga, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah peke yako wewe tunakuabudu na peke yako wewe, kwako wewe tunataka msaada. Lakini mbona msaada huu unapeleka kwa mwingine ambaye ana uwezo nao, na huyo ambaye unampelekea ana shida kama wewe, tena ana shida zaidi yako wewe, na wewe unampelekea akutatulie matatizo yako ambayo yeye mwenyewe hawezi kuyatatua, na yeye mwenyewe ana matatizo kukuzidi wewe, lakini hawezi kuyatatua ya kwake, atawezaje kuyatatua ya kwako? Kwa hiyo tuogope dhambi hii ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na leo wazazi wengi wanawafunga watoto wao herizi, kwamba kile kijikamba wanaitakidi kuwa ni kinga ya mtoto, aliyakuwa mlinzi ni Allah tabaraka wa taala. Hakuna mlinzi isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe ni vipi ukapewa kitu umfunge mwanao, aidha iwe kamba ama iwe nini, umfunge mwanao katika mkono au kiunoni, kisha ukaambiwa bwana, kitu hiki kisiloe. Sasa wewe utakuwa una kitu hiko kinakulinda au wewe ndio unachokilinda? Tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Tuangalie Mtume alayhi salatu wassalam alivyowakinga wajukuu zake. Hakuwakinga katika mambo hayo, bali Mtume alayhi salatu wassalam aliwakinga wajukuu zake kwa kusema maneno haya: uidhukuma bikalimati llahi tamma wa min kulli shaitani hamma wa min kulli ainin lamma. Yaani maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliwakinga wajukuu zake, wala kuwakinga na maherizi, sijui kuwafunga kiunoni, sijui kuwafunga mikononi, sijui kuwafunga wapi. Mtume hakufanya hivi. Sisi wote tunatakiwa tufate yale ambayo aliyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa haya machache naona tuishie hapa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno ya haki na kisha tukayafata, na Allah pia atujalie tufe katika Uislamu. Tunamwomba Allah atuondoshee mabalaa yetu, mitihani yetu ambayo tuliyokuwa nayo katika vifua vyetu, na tutegemee kwake Allah tabaraka wa taala. Hakika yeye Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kutegemewa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.